Naam, waheshimiwa wapendwa, wapenzi wa Allah subhanahu wa ta'ala, wapenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wapenzi wa Uislamu na Waislamu, enyi walinzi wa tauhidi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin wa usalli wa usallim ala alhabibi Muhammadin wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin al-mutahharin wa sahabatihi al-kiram al-mukhlisin wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin, amma ba'd. Ila sifa kamilifu ni zake Allah jalla jalaluhu, Bwana mlezi wa viumbe vyote, mwendesha maisha wa kila kiumbe. Na rehma na amani zimwendee mpenzi wetu, kiongozi wetu, muombezi wetu Mtume Muhammad, na kwa familia yake takatifu na masahaba wake wema na wote wanaojitahidi kuwaigiza kwa mwendo mwema hadi siku ya Kiyama. Karibuni tena katika hadithi mpya ambayo inaonyesha uzito wa amana. Na kabla ya kuanza darsa jana, kuna herufi zilikuwa zinanisumbua sana kwa sababu macho ya uzee na screen inaonyesha kidogo kidogo, yani baadhi ya herufi ndogo ndogo. Ilikuwa ni kukosoa tu katika kauli ambayo Mtume SAW sallam alikuwa anahadithia kuhusu vitu ambavyo vimewekwa pembeni ya moto wa Jahannam, na katika vitu hivyo mlikuwa ndani yake mukardasun finari, kabla yake makhdushun najin. Makhdushun najin, mimi nilisema tajin. Hapo ndipo palipokuwa na tatizo katika kuangalia vizuri kwa mbali, ni nuni ni taa. Kwa hiyo wale ambao makhdushun tajin ni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ataamrisha vyuma viwekwe pembezoni ya Jahannam. Kuna vile vyuma ambavyo vitawachubua watu, ndio makhdushun najin, lakini watachubuka. Watakapochubuliwa na vyuma hawatodondoka katika moto wa Jahannam, hao watanusurika najin. Wengine mukardasun finari, watakuwa wakiguswa na vile vyuma vitakuwa vinawachubua, lakini pia wanaanguka katika moto wa Jahannamu. Allah tunusuru na hali kama hizo, amin. Leo tunachokisa kizito sana, kina mambo mengi ndani yake na kinaelezewa na masahaba wale ambao hasa miongoni mwao waliahidiwa pepo, akiwemo katika watu 10 na zaidi Az-Zubair ibn al-Awwam. Hadithi 202 an Abi Khubayb bidammi al-Kha'i Abdullah ibn Zubair radiyallahu anhuma قال: لما وقف الزبير يوم الجمل دعاني فقمت إلى جنبه فقال: يا بني فقال: يا بني، إنه لا يقتل اليوم إلا ظالم أو مظلوم، وإني لا أراني إلا سأقتل اليوم مظلوما، وإن من أكبر همي لديني أفترى ديننا يبقي من مالنا شيئا. نعم. أفترى ديننا يبقي من مالنا شيئا؟ ثم قال: بع ما لنا واقض ديني. وأوصى بالثلث، وثلثه لبنيه، يعني لبني عبد الله ابن الزبير ابن العوام، ثلث الثلث، ثلث الثلث. قال: فإن فضل من مالنا بعد قضاء الدين شيء فثلث لبنيك. قال هشام: وكان ولد عبد الله قد ورئ بعض بني الزبير خبيب وعباد، وله يومئذ 9 بنين و9 بنات. قال عبد الله: فجعل يوصيني بدينه ويقول: يا بني، إن عجزت عن شيء منه فاستعن عليه بمولاي. قال: فوالله ما دريت ما أراد حتى قلت: يا أبت، من مولاك؟ قال: الله. قال: الله. قال: فوالله ما وقعت في كربة من دينه إلا قلت: يا مولى الزبير، أقض عنه دينه، فيقضيه. قال: فقال الزبير فقتل الزبير ولم يدع دينارا ولا درهما إلا أراضين، منها الغابة و11 دارا بالمدينة، ودارين بالبصرة، ودارا بالكوفة، ودارا بمصر أو بمصر. قال: وإنما كان دينه الذي كان عليه أن الرجل يأتيه بالمال فيستودعه إياه، فيقول الزبير: لا، ولكن هو سلف، إني أخشى عليه الضيعة، وما ولي إمارة قط، ما ولي إمارة قط، ولا جبابة ولا خراجة ولا جباية ولا خراجة ولا شيئا إلا أن يكون في غزو مع رسول الله صلى الله عليه وسلم أو مع أبي بكر وعمر وعثمان رضي الله عنهم. فقال عبد الله: فحبست ما كان عليه من الدين فوجدته 1000 ألف 2000 ألف و200,000. فلقي حكيم بن حزام عبد الله ابن الزبير فقال: يا ابن أخي، كم على أخي من الدين؟ فكتمته فقلت: 100,000، 100,000. فقال حكيم: والله ما أرى أموالكم تسع هذه. فقال عبد الله: أرأيتك إن كانت 1000,200,000؟ قال: ما أراكم تطيقون هذا، فإن عجزتم عن شيء منه فاستعينوا بي. قال: وكان الزبير قد اشترى الغابة ب170,000، فباعها عبد الله ب1600,000. ثم قام فقال: من كان له على الزبير شيء فليوافينا بالغابة. فأتاه عبد الله بن جعفر، وكان له على الزبير 400,000. فقال لعبد الله: إن شئتم تركتها لكم. قال عبد الله: لا. قال: فإن شئتم جعلتموها فيما تؤجرون فيما تؤخرون إن أخرتم. فقال عبد الله: لا. قال: فاقطعوا لي قطعة. قال عبد الله: لك منها هنا إلى ها هنا. فباع عبد الله منها فقضى عنه دينه ووفاه، وبقي منها 4 أسهم ونصف. فقدم على معاوية وعنده عمرو بن عثمان والمنذر بن الزبير وابن زمعة، فقال له معاوية: كم قومت الغابة؟ قال: كل سهم ب100,000. قال: كم بقي منها؟ قال: 4 أسهم ونصف. فقال المنذر بن الزبير: قد أخذت منها سهما ب100,000. وقال عمرو بن عثمان: قد أخذت منها سهما ب100,000. وقال ابن زمعة: قد أخذت منها سهما ب100,000. فقال معاوية: كم بقي منها؟ قال: سهم ونصف سهم. قال: قد أخذته ب50 و100,000. قال: وباع عبد الله بن جعفر نصيبه من معاوية ب600,000. فلما فرغ ابن الزبير من قضاء دينه قال بنو الزبير: أقسم بيننا ميراثنا. قال: والله لا أقسم، قال: والله لا أقسم بينكم حتى أنادي بموسم 4 سنين، ألا من كان له على الزبير دين فليأتنا فلنقضه. فجعل كل سنة ينادي في الموسم. فلما مضى 4 سنين قسم بينهم ودفع الثلث، وكان للزبير 4 نسوة، فأصاب كل امرأة 1000 ألف و200,000، فجميع ماله 50,000 ألف و200,000. رواه البخاري. Wapenzi, hiki kisa kama mnavyoona ni kirefu, lakini tutakifupiza katika tafsiri yake kwamba tunazungumzia kulipa deni, umuhimu wa kuchunga amana za watu. Na moja katika amana za watu, kama una deni lipa. Na ndio maana maiti haizikwi ila baada ya kuuliza kama kuna yeyote anaidai, kwa sababu hakuna kugawa mirathi kwa mujibu wa hadithi hii ila baada ya kuwapatia watu haki zao. Sasa kisa kimeanza vipi? Abdullah ibn Zubairi ibn al-Awam, huyu baba na mtoto wote walikuwa masahaba, Allah waridhie. Kulikuwa vita baina ya khalifa wa nne Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu wa karramallahu wajhahu na baina wenzake masahaba, hasa upande wa pili ilikuwa ni Muawiya bin Abi Sufyan, naye radiyallahu anhu. Baada ya mauaji ya khalifa watatu Uthman bin Affan, ambaye radhiallahu anhu alikuwa ni katika Bani Umayya. Bani Umayya ni tumbo la mzee Umayya, ambapo huyu Muawiya ni mjukuu katika tumbo lile, na yeye alikuwa wakati huo gavana wa Uthman ibn Affan radhiallahu anhu upande ule wa Damascus, Syria. Kisa kinakuja hivyo ili tuingie katika uwanja wa nini kilichotokea. Sasa Ali bin Abi Talib radhiallahu anhu amepata ukhalifa katika mazingira magumu ya mauaji. Khalifa watatu, watu walitoka miji mbalimbali, nchi mbalimbali Kwa fitna zilikuwa wakati ule, basi wakaruka ukuta wakamkata kichwa Uthman ibn Affan, ameswaumu na alikuwa anasoma Qur'ani. Basi kutokana na uchungu, watu wa upande wa Uthman ibn Affan walidhani kwamba wale waliofanya vile Ali ibn Abi Talib radhiallahu anawatambua. Fitna kwa uchache huwaga ni mbaya sana. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala anatukataza sana, anasema a'udhu billahi minash rajim, wal fitnatu ashaddu min al-qatl, fitna ni mbaya kuliko kuua. Na fitna ni uongo uongo, kuchonganisha watu bila sababu, lakini wenyewe wanachonganisha watu wanakusudia fujo ili hali iharibike. Inaweza kuwa ni nchini au katika familia, popote pale. Sasa ikafikia wakati Ali bin Abi Talib radhiallahu anhu akatoka Madina akaenda huko kulikokuwa waasi katika lugha ya kisiasa, maanake wamemuasi Amir al-Mu'minina Ali bin Abi Talib karramallahu wajha. Katika mapambano ilikuwa sasa ni uwanja unaitwa Al-Jamal, Mawqi'u Al-Jamal. Habari ni ndefu, si nzuri kuisemea hapa kwa sababu darasa letu linakusudia tu amana. Na jamali ni ngamia, na ngamia hiyo kwenye uwanja huo ilikuwa ni ngamia Bibi Aisha radhiallahu anha. Yeye hakuwa anasikilizana na Ali bin Abi Talib radhiallahu anhu. Toka kisa kile cha kusingiziwa uzinifu na wanafiki Madina, basi ilitokea hali ya mwezi mzima isintofahamu, hakuna wahi wala hakuna habari za uhakika, ruta tu habari za uongo zinaua kuliko silaha. Ulimi ni hatari sana. Basi Ali radhiallahu anhu akatoa kauli kumwambia bamkwe wake wakati ule ule ni binamu yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mtume amekosa hajui afanyeje, uamuzi gani. Basi ikabidi pale pale limtoke neno, ya Rasulullah, kama hauoni habari kwa uzuri muache. Ile habari kamfikia Bi Aisha kwamba Ali amemwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam kama hali imekuwa hivyo basi amwache. Basi Bi Aisha naye hakumfurahia. Yeye anaweza kusema hivyo vipi baina ya mke na mume, na wakati kuna fitna na ni uongo? Bi Aisha anaapa mpaka alienda kwao kwa ajili Allah aamue. Basi ilikuwa ni fitna kweli, zilikuwa fitna za ajabu ajabu sana, ila Mtume sallama hakuwa ana uamuzi wowote. Sasa wakati imetokea Uthman ibn Affan radhiallahu kuuawa, Ali radhiallahu anhu amepewa ukhalifa kwa sababu yeye alikuwa moja kwa moja anastahiki. Basi gavana Muawiya radhiallahu anhu alikuwa kule Damascus, akafanya uasi kwamba sikutii, sitokutii hadi utupe wale waliomuua ndugu yetu Uthman ibn Affan, hapo sawa tutakusikia. Ali ibn Abi Talib akasema, mimi nitawapataje katika hali za fujo? Waliingia wakaua wakaondoka, na mimi ndo bado nakuwa, na mimi ndo bado kiongozi mpya, nitawapataje? Ilikuwa ni vurumai katika ulimwengu wa wale masahaba wa cha Mungu. La kuli hali, kwa ufupi, sasa kukatokea vita baina ya pande mbili, upande wa Muawiya radhiallahu anhu na upande wa Ali. Vita hivyo kwa masikitiko vikamuingiza mama wa waumini Bi Aisha katika upande wa Muawiya, kwa sababu Az-Zubair ibn al-Awwam shemeji yake radhiallahu anhum wote. Sasa wakafikia mahala Ali ibn Abi Talib kila mara ilikuwa Wakipigana na washinda, akishawashinda anamchukua, anamwambia Bi Aisha, toka hapa uwanjani, rudi nyumbani, rudi Madina, rudi Madina. Sasa hiyo Jamali inasemekana ni ilikuwa ndio kipandwa cha Bibi Aisha radhiallahu anha. Sasa ikaitwa hiyo, hivyo vita vikaitwa mawqi'u au mawqi'atul Jamal. Tunarudi sasa kabla ya mapambano, Azubair ibn al-Awami akawa na hisia kwamba siku hiyo anaweza akafa, anaweza akauawa katika mapambano ya pande zote mbili. Sasa akamwita mwanaye Abdullahi, alikuwa karibu, akamwambia, ewe Abdullahi, ya bunayya, ewe mwanangu, innahu la yuqtalu al-yawma illa zalimun au madhlumun, hakika leo vita hivi vitaua watu wengi, na watakaouawa hapa watakuwa wamo ndani yake wa kweli na wasiokuwa wa kweli. Wa inni la urani illa sauqtalu al-yawma madhluman, akamwambia mwanaye, na mimi naona leo kwa kweli nitauawa, lakini yeye anasema atauawa madhluman, maana kwa kuonewa, yani bila haki. Wa inna min akbari hammi lidini, na moyo wangu mimi umejawa na uzito wa mapenzi upande wa dini yangu. No, hapana, lidaini. Anasema nina uzito moyoni mwangu kuhusu deni langu, deni ni likubwa sana. Akamuuliza mwanaye, afatara dainana yubqi min malina shay'a, hivi unaona deni letu litakapokuwa linalipwa, kwanza ni kuanzia deni, waona kwamba deni letu litakapokuwa yani linalipwa, kutabaki chochote katika pesa za kuweza kubaki na sisi, tutabaki na chochote? Thumma qala, kisha akaendelea anamwambia mwanaye, ya bunayya, ewe mwanangu, bi ma lana waqdi daini, uza vyote tulivyo navyo na ulipe deni langu, unilipie deni. Kisha kwa kuwa hajui kwamba zote zitamalizika, hakutobaki chochote, akadhani kwamba ikiwa kutabaki chochote, basi akamwambia mwanaye, ninakuhusia kukibaki mali bithuluthi wa awsa bithuluthi wa thuluthahu libanihi, akamwambia nakuhusia usia wa thuluthi na thuluthi nyingine kwa wanao wewe, libanihi, yani watoto wa Abdullahi, watoto wa Zubairi.
Yani libani Abdillahi ibn Zubairi, yani watoto wa Abdullahi ibn Zubairi, maanake yule mwanaye yuko anamuhusia, ukibaki chochote wagawie wanao. Qal fa in fadala min malina ba'da qada'i daini shay'un fathuluthu libanika. Haya ndio yamesemwa huko juu, utawapa wanao kitakachobaki, lakini chukua thuluthi tu, Thuluthi nyingine bado kuna watu wanahitajia. Qala Hishamu wa kana ba'du waladi Abdillahi qad waza ba'da bani Zubairi Khubaibu wa Abbadu, na watoto wa huyu mzee Zubairi na watoto wa mwanaye Abdullahi walikuwa kama wanakaribiana kwa idadi. Na kuna watoto wengine wa Zubairi alikuwa anaitwa Khababu na Abbad, yani watu wengi katika familia. Walahu yawma idhin, na wakati huo mzee Zubairi lahu tis'atu banin wa tis'u banatin, alikuwa na watoto 9 wanamume na watoto 9 wanawake, mabinti. Qala Abdullahi, Abdullahi akamwambia, faja'ala yusini bidainihi wa yaqulu ya bunayya, akasema babangu, yani Zubair akawa ananihusia kuhusu deni lake na ananiambia, ewe mwanangu, ina ajasta, utakapolipa watu madeni yao hadi tukaishiwa pesa zikamalizika, fasta'in alayhi bimaulaya, basi mlilie msaidizi wangu. Qala Abdallah akamuuliza babake, fa wallahi ma daraitu ma arada hatta qultu ya abati man maulaka, akasema sikuelewa huyu msaidizi wake atakayemuauni na kumsaidia ni nani? Akamuuliza babake, ni nani huyo maulaka, maula wako huyo? Abdullah Az-Zubair akajibu, qala Allah, yani akajikabidhi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Abdullah akasema, qala fa wallahi ma waqa'tu fi kurbatin min dainihi illa qultu ya maula Zubairi aqdi anhu dainahu fayaqdiyahu. Anaapa huyu Abdullahi mtoto wa mzee Zubairi kwamba naapa kwa jina la Allah, kila mara ilikuwa nikitokewa na tatizo la kulipa deni, ila ninasema, ninamwambia Allah, ewe maula wa Zubairi, ewe msaidizi wa Zubairi, aqdi anhu dainahu, mlipie deni, mimi nimeishiwa. Fayaqdiyahu, Allah anamsaidia deni lile linalipwa. Qala faqutila Zubairu walam yada dinaran wala dirhaman illa aradin. Bas vita vikaanza. Mzee Zubairi huyu bin al-Awami radhiallahu anhu akauawa, naye hakuacha dirhamu wala dinari, yani kwa leo hakuacha euro moja wala paundi moja, ila ardhi nyingi alikuwa nazo, majumba na mashamba. Miongoni mwa ardhi hizo, minha alghaba, pori, wa ihda ashrata daran bil Madina, na nyumba 11 Madina. Masahaba walikuwa wanafanya biashara bana, kazi lazima kutumika jamani. Lazima kutumika, kazi za halali ni wajibu, bila hivyo ni haramu kuombaomba. Kiwa mwanamke huna msaada wote huko na unaweza kupata kazi, tumika katika mazingira ya kisheria. Mwanamume hivyo hivyo, tumika katika mazingira ya kisheria. Allah subhanahu wa ta'ala atustiri, atustiri duniani na akhera ya rabbal alamin. Bas nyumba 11 Madina, wa daraini bil Basra, na nyumba mbili katika mji unaitwa Basra kule Iraqi. Wa daran bil Kufa, na alikuwa na nyumba nyingine katika mji huko Iraqi unaitwa Kufa. Wa daran bi Misra, na nyumba nyingine alikuwa nayo Misri. Mzee Zubair alikuwa amesambaza nyumba kweli kweli, mashallah. Qal, akasema wa innama kana dainuhu alladhi kana alayhi, sikieni aina gani ya deni ambalo aliloliacha. Si kwamba yeye alikuwa anachukua madeni kwa watu. Mtindo huu ndio mara ya kwanza mimi ninausikia hapa. Si kwamba alikuwa ana madeni yanayotokana na yeye kuomba watu, labda ameishiwa, biashara haiendi vizuri, ameomba tena mtaji au nini, huyu ni azime hivi ni la bal wa innama kana dainuhu alladhi kana alayhi, deni ambalo linaitwa deni alikuwa yeye anadaiwa ilikuwa ni hivi: anna rajula kana yaatihi bilmali fayastaudiuhu iyahu, ilikuwa mtu ana mali zake anashindwa kuziweka yeye, anamwamini mzee Zubairi, anamwijia na mizigo yake ya pesa, ambia jamaa, bwana niwekee. Fayaqulu Zubair, mzee Zubairi anamwambia la, mimi siweki pesa za mtu, mimi siweki pesa za mtu, siweki chochote cha mtu mimi, walakin huwa salafun, usiniwekeshi mzigo, bali hivi umeunipatia kwangu, hisabu kwamba umenikopesha, yani hili ni deni. Huenda alikuwa naogopa. Unajua amana ni hatari sana, amana ni hatari. Hataki akae na amana ndani, akitokewa na shida ataigusa, hapo atakuwa amekiuka au ameipinga ahadi ya kuwa ni mwaminifu. Narudi tena, mzee Zubairi alikuwa akiletewa amana na watu, bali niwekee mzigo wangu, pesa au vyovyote vile. Mzee Zubairi anaogopa, yeye alikuwa na wake, watoto, watu wengi nyumbani kwake, na wakati wowote angeweza kuhitajia, akapatwa na shida, akachukua katika amana, ambapo ni haramu kugusa katika amana. Ambaye hafahamu jamani, najaribu namna yote ili tufahamiane, aniandikie hapa chini hapo, ustadhi, mimi sijakupata vizuri, lakini naamini inshallah mkikaa kimya, alhamdulillah, mnanipata kwa uwazi. Huenda mtindo huu na wewe unaweza kuufanya, lakini mimi kwangu sipokei amana wala sipokei deni la mtu. Nishakataa basi hapa, sina deni la mtu senti hata moja, alhamdulillah, la ilaha illallah. Lakini mimi nadai watu wengi, nadai watu wengi hapa Ulaya, nadai watu wengi Afrika, kwa sababu kiwa utavipatia vipesa thamani sana au vitu vitakutawala, na wewe itatokea wakati mwingine utaharibikiwa, utaghilibiwa, utashindwa. Heri nilale njaa au nile vyakula havina mafuta havina chumvi kuliko deni la mtu. Hapana. Naam. Basi mzee Zuberi anatueleza mwanaye hapa kwamba alikuwa anachukua amana za watu. Mzee niwekee, asikuwekee, bali nitatumia mzigo huu, hizi pesa nitazitumia, au mzigo huu nitautumia. Hesabu kwamba ni deni, usihesabu kwamba umeniwekesha amana. Hapana. Unaona madume bwana. Basi kwa hiyo watu wanamuamini, wanampa, fayastaudiuhu iyahu, anabaki na mzigo au mizigo. Kwa hiyo na kweli amezungumza hapa, walakin huwa salafun inni akhsha alayhi ad-dayya, fanya kama umenipatia deni kwa kuwa naogopa vitu hivi kupotea au kuharibika. Wama liya imaratun qat wala jibaya wala kharajan wala shay'an illa an yakuna fi ghazwin ma'a rasulillahi sallallahu alayhi wasallam au ma'a Abi Bakr au Umara wa Uthmana radiyallahu anhum. Na mzee Zuberi hakuwa gavana wala mwakilishi wa amiri yeyote katika hawa waliowataja Abubakar na Umar na Uthmani wote radiyallahu anhum. Ye kazi yake ilikuwa ni katika jihadi fi sabilillahi, ghazwi, kuanzia Mtume sallallahu na wengine wote hao. Basi fahasibtu, anasema mwanaye Abdullahi, nikafikiria, nikadhania, nikahisabu ma kana alayhi min ad-daini, yani kiwango ambacho alikuwa anadaiwa mzee, nikakuta ni kikubwa. Kwanza fawajadtuhu 2,200,000. Nisaidieni, ni hesabu kubwa kweli, labda kwenye 200,000. Fawajadtuhu alfai ni mbili alf, 200,200,000, 200,200,000. Yeah, hizo mnasikia ni hela nyingi sana bana. 200,200.
Kisha falaqiya Hakimu ibn Hizam Abdullah ibn Zubair. Huyu Hakimu ibn Hizam rahimahullahu taala alikuwa rafiki yake sana na mzee Zubair. Katika kupitapita mitaani akakutana na mwanaye Abdullahi ambaye amekabidhiwa kazi ya kurudisha madeni ya watu na kulipa madeni na amana za watu. Faqala ya ibna akhi, huyu mzee Hakimu akamwambia Abdallah, akamwambia ewe mwanangu, ewe mtoto wa kakaangu, kam ala akhi minadaini, kakaangu anadaiwa ngapi? Wanajuana watu wakiwa wameishi pamoja vizuri, yani wanajuana, na ana hakika kwamba mzee Zubair alikufa akaacha madeni. Fakatamtuhu, akasema mimi nikamkwepa, nikamnyamazia, nikamnyima habari, sikumwambia. Lakini nikamwambia tu waqultu 100,000, yani 100,000 tu. Faqala Hakim, Hakim akamwambia wallahi ma ara amwalakum tasau hadhihi, akamwambia wallahi, naona wewe kijana, wewe unaleta ujanja wa kuniambia mimi sio pesa hizo, hizo ni chache sana, na vile vile madeni mnayo ya mzee ni makubwa, hizo pesa ni chache sana. Faqala Abdullahi, Abdullah akamjibu, araaita in kana alfai alf wa miatai alf, unaonaje kama ni 200,000 na 200? Faqala Hakim, wallahi ma ara amwalakum tasau hadhihi, kaambia mimi naona mali zenu sio hizo tu. Wallahi ma ara amwalakum tasau hadhihi. Faqala Abdullah, Abdullah akamwambia araaita in kanat alf alf wa mi'ati alf, faqala ma arakum tutiquna hadha. Mzee Hakimu akamwambia pesa kashi za kulipa madeni au amana za mzee Zubairi hizo hazitoshi, wala hamtoweza kulipa mwatoshelezee watu. Fa in ajaztum an shay'in minhu fasta'inu bi, mtakapokuwa mnalipalipa mkaona hamjamaliza na mizigo ya watu haijalipwa wala amana hazijaenda hazijamalizika, basi munifahamishe, munitake msaada, mimi nitaangalia. Qala wa kana Zubairu qad ishtara alghabata bi 70 wa mi'ati alf, na mzee Zubair alikuwa alinunua shamba kubwa sana la 170,000. Fabaaha Abdullahi, mwanaye akaliuza bi alfu wa sittumiati alfu, yani ni kama 601,000, 600,000. Thumma qama faqal, kisha mwanaye Abdullah akasimama akasema, man kana lahu ala Zubairi shay'un falyuwafina Bilghaba, atakayekuwa anamdai mzee Zubairi chochote, basi ajua kwamba tutajitahidi kumgawia kutokana na shamba hilo ambalo alilolinunua. Faatahu Abdullah ibn Jafar, akaja mwingine katika watu wanamtambua mzee Zubairi, Abdullah ibn Jafar. Wakana lahu ala Zubairi 400,000, naye alikuwa ana deni au alikuwa anadaiwa na mzee Zubairi 400,000, 400,000, 400,000. Hapa hawatuonyesha kama ni dirhamu au ni dinari, muhimu ni pesa za kule. Faqala li Abdillahi, akamwambia Abdullahi, in shi'tum taraktuha lakum, mkiwa mnataka nitakuachieni, yani hizo pesa. Abdallah akamjibu mtoto wa mzee Zubairi, la, akakataa. Qala, huyu mzee Abdallah ibn Jafar akasema, fa in shi'tum ja'altumuha fima tuakhiruna in akhartum, au mkiwa mnataka muziweke hizo pesa pembeni katika wale munao walipa, ikiwa itachelewa zichelewa, lakini hakuna wasiwasi, ikiwa mtachelewesha chelewesheni. Faqala Abdullahi, Abdullah akasema la, hatucheleweshi sisi. Qala faqta'u li qit'a, basi nikatieni kipande katika shamba hilo. Qala Abdullahi laka min hahuna ila hahuna, akampimia kama mnavyojua wauza mashamba kwetu au popote huko, akampimia akamkatia hapa mpaka hapa, chukua kipande chako. Fabaa Abdullahi minha faqada anhu dainahu wa awfahu, basi akawa amelipa deni na ametosheleza kabisa. Wabaqiya minha arba'atu ashumin wa nisf, na kukuwa kumebaki kama vipande vinne na nusu. Faqadima ala Muawiyata wa indahu Amr ibn Uthman wal Mundhir ibn Zubair wa ibn Zam'a, faqala lahu Muawiya kam quwimat alghaba. Huyu Abdallah akaenda kwa Muawiya. Huyo Muawiya alikuwa ndiye gavana, sasa amekwisha kuwa kiongozi upande wa Syria, lakini ndiye alikuwa anapigana upande mmoja kumpinga Ali bin Abi Talib radhiallahu anhu. Na huyu Muawiya alikuwa amekaa na watu kama vile mzee Amr ibn Uthman na Mundhir na Ibn Zama, hawote rahimahullah ta'ala. Faqala lahu Muawiya, Muawiya akamwambia, vipi lile shamba limetosha au ni kiwango gani shamba lile limekidhi? Qala Abdullah akajibu kullu sahmin bi 100,000, kila kipande tunauza kwa laki, 100,000 laki. Qala kam baqiya minha, kam sasa vipande vingapi vimebaki? Qala Abdullah arba'atu asumin wa nisf, yani vipande vinne na nusu. Faqala al-Mundhir ibn Zubairi, mtoto wa mzee Zubairi mmoja anaitwa Mundhir, waqad ukhidhat minha sahman bimia, na yeye alikuwa anaisha chukua kipande kwa kimoja kwa 100,000, 100,000. Qala Amr ibn Uthman, Amr ibn Uthman akasema ha, na mimi nataka kipande kwa 100,000. Basi wakagawana gawana hivyo, na qala Ibn Zama vile vile wa akhadtu sahman bi 100,000, yani lile shamba lote lile wakaligawana gawana hawa wazee kwa laki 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 laki, mpaka Muawiya akauliza tena, bado kuna kipande kingine kimebaki? Qala sahmun wa nisfu, sasa hivi ni kama uwanja mmoja na nusu. Qala qad akhadtuhu bi 50 wa 100,000, yani pale pale, kwa kuwa ni uwanja mmoja ni kama mita 20 kwa 20 mfano, na kila mita 20 kwa 20 ni 100,000. Sasa watu wengi, wengi wamechukua, wamenunua, wamenunua, wamenunua ili madeni mzee Zuberi yote yamalizike. Muawiya anauliza, mimi nataka niwe wa mwisho, kumebaki nini? Akasema sasa kumebaki mita 20 na kipande na nusu yake, maanake mita 10, yani mita 30. Akaambia basi mimi ninachukua kwa 150,000, kwa sababu mita 20 kwa 20 kwa mfano ni 100,000. Basi hiyo laki na ile mita 10, zile mita 10 zote nachukua nakupa 150,000. Naam, hivyo ndivyo walivyokuwa wanaishi wale watu, walikuwa wanasaidizana kweli kweli katika kusitiriana. Leo sijui kama hayo yatatokea, Allahumma illa waliorehemiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Falamma faragha Ibn Zubairi min qada'i dainihi, alipomaliza huyu Abdullah ibn Zubairi kulipa deni, basi qala Banu Zubair, watoto wa mzee Zubairi wengine sasa, alikuwa amezaa watoto karibu sita, unaona. Aqsim bainana mirathana, sasa tugawie na sisi mirathi yetu, si baba ameshamlipia madeni yake yote. Qala Abdullah kawajibu, wallahi la aqsimu bainakum hatta unadi bilmausimi 4 sinina. Allahu akbar! Sikieni wacha Mungu jamani, watoto wanataka wagawiwe, fujo zinaanza. Lakini kwa kuwa anajua baba yake alikuwa ni mtu wa watu, baba yake alikuwa ni mweka nini, mchukua vitu vya watu, mali nini, pesa nini. Huenda kuna watu hawapo hapa karibu wanamdai. Sasa hizi pesa zilizobaki, ndugu zanguni, sizigawi, nasubiri kila msimu wa hija nitakuwa nina nadi, natembea mahema yote kwa watu ambao wanajua mahema hukule kwenye mausimu ya hija. Nani jamani anamdai babangu Az-Zubair ibn al-Awwam miaka 4? Munivumilie, nitakuwa ninatangaza. Leo kuna mtu anaweza kutangaza kweli, satachukua chakula ale mwenyewe au pesa, baba atajijua huko aliko bado. Lakini kuna watoto mashallah wangali bado wana mapenzi na wazazi wao, wanawaombea dua huko waliko, wanawatolea sadaka ile waladin salihin yad'u lahu, mtoto mwema anakuombea, anakutolea sadaka, anamfanyia hija mzazi na nini na kila kitu. Yani ndio maana inabidi tunapokuwa tunajenga imani zetu tuwe Waislamu wazuri. Pia ni wajibu kujenga imani hiyo kwa watoto zako. Usikubali mtoto alale sala alfajiri, mimi nachoka usingizi sijui nini nini. Muamshe hata kwa kumreshia maji, hiyo ni sunna. Mrashie maji amke, nyanyua, kwa sababu akiharibika huyo utakuwa umekosa investment, manake rasilimali kwa Kiarabu ni rasilimali na Kiswahili ni rasilimali. Manake mtaji wako utakuwa umeharibika kama ukikosa mtoto utaacha hapa ardhini wako kupelekea huko akhera.
Thawabu za Qur'ani, thawabu za kusomesha dini, thawabu za kuamrisha mema na kukataza mabaya, thawabu za kutoa sadaka, thawabu za kushiriki mambo ya kheri. Atakayekufa ameacha mtoto kama huyu Abdallah hapa ulimwenguni, basi mzee Zuberi kule, ndio maana amemkabidhi majukumu huyu Abdallah. Alikuwa na watoto wengine, labda aliona kama wale si waamini sana. Abdallah, hebu chukua majukumu haya ugawegawe kabisa hadi amana za watu zote zitimie. Ukiishiwa muombe Allah subhanahu wa ta'ala atanilipia. Hivyo unaona, anajikabidhi kwa Allah jalla jalalu. Na mwanaye alikwenda hatua kwa hatua mpaka mirathi ikabaki. Sasa vijana wanataka kugawiwa. Sasa akaambia sigawi hadi miaka 4 ya kutangaza, isiwe baba yetu analala huko kaburini au akhera huko, bado ana mizigo ya watu, ana amana za watu, ana madeni ya watu. Ndio maana jitahidini Waislamu sisi wote tusifi na deni la mtu, tusifi na amana za watu, kwa sababu hujui kama wanao watakulipieni au watatulipia sote. Allahu aalam. Ni kuomba dua kila mara tuache watoto wema. Bas faqala wallahi la aqsimu bainakum hatta unadi bil mawsimi 4 sinin, hadi miaka 4 ishe, ikimalizika basi. Ala, nakuambieni tena, man kana lahu ala Zubairi dainun falyatina falnaqdihi. Enyi watu wote mnaomjua mzee Zuberi, yeyote yule anamdai au ana haki yake aje, tutampa. Fajaala kulla sanatin yunadi fil mausimi, hivyo hivyo kweli alivyoapa Allah akamwazima umri miaka, akawa anatangaza. Mnasikia uzito wa kisa hiki jamani? Wengine wakasema mbona kisa kirefu kimechokesha. Sikilizeni, sikilizeni hapa, watoto wa wacha Mungu na wacha Mungu wenyewe. Tumeona huko nyumbani huko wazee wanakufa, watoto wanaanza kuumana. Mimi nipeni changu, mimi nipe changu niende ni. Chukua chako mapema, chukua chako uondoke mapema. Watoto wameumana, watoto wamepelekana mahakamani, watoto wamechukiana. Mpaka leo wazazi huko akhera hawana habari kwamba watoto zao kwa zile mali walizoachia mirathi, si nyumba moja au mbili na nini, hawakuacha watoto wema, wamegawana kwa shari na kila kitu. Alafu tena hawataki wagawiwe Kiislamu, wote wanakwenda mahakamani. Oh, Uislamu unaona unampa mvulana mara mbili kuliko mwanamke. Sasa sisi wacha twende kwa serikali, kwa taghuti kule. Haya ni matatizo makubwa sana. Na kwa kuwa wewe hukwenda Kiislamu, basi wakikugawia mirathi zako zikaharibika, ukafilisika, unaona aibu kwenda kwa kaka yako, kaka, mimi nimeharibikiwa, niko taabani. Kwa sababu gani? Ndio maana mtoto mwanaume anapewa mbili, ili akiwa ana dada zake wameharibikiwa na ujumba na majumba yao, ndoa zao na nini, hawana kazi, hawajui wafanyeje, kaka yao atawasitiri. Hekima kubwa sana kina dada wa Kiislamu, muwe munaambiana. Sisi ni watoa mawaidha tu, sisi ni kutoa nasaha, lakini jueni kwamba kazi ni kubwa sana. Dakika 4 zimeshapita, ndio ninashtuka kuangalia sasa hivi. Kesho insha Allah, Jumatatu insha Allah ijayo tutaendelea tumalize kisa hiki kitamu cha kusisimua.
ili tuweze kupata fundisho kwa ukamilifu biidhnillahi tabaraka wa taala. Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Amin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Ya Allah, tunakuomba mwisho mwema. Ya Allah, tunakuomba utuondolee mizigo yote ya madhambi, ya madeni, ya amana za watu. Tunakuomba utujalie tuwe wa kweli tukiwa hai na utuachie watoto wa kweli hapa ulimwenguni baada ya sisi kuondoka. Tunakuomba ya Maulana, utuondolee mizigo yetu ya madeni na shida ndogo ndogo na kubwa kubwa, utufishe bila kudaiwa, bila madeni, ya Arhamar Rahimina. Tunakuomba ewe mwenye nguvu zote, tujalie tuwe na nguvu za kumaliza vizuri uhai mzito huu, uhai mzito, maisha mazito hapa ulimwenguni, ya Rabbul Alamin. Turahisishie uhai wa hapa, kwa sababu ndipo tunapoishi. Tunakuomba ya Rabbul Alamin, uturahisishie kaburini na akhera huko, kwa sababu ndiko tunakoelekea, na uturahisishie kuingia peponi Mola wetu, kwa sababu tunatamani kuwa ndio mafikio yetu ya mwisho, kwa radhi zako, kwa rahma zako na huruma. Tunakuomba ya Rabbul Alamin utupe ilmu, tusomeshe ya Rabbi elimu njema, na utufahamishe, utupe fahamu kubwa, utupe nguvu za kutia katika matendo mafundisho ya kitabu chako kitakatifu, mafundisho ya mtume wako Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, na nasiha nzuri na hekima nzuri. Tunakuomba ya Rabbi utujalie sisi na familia zetu tukutane na wazee wetu akhera katika pepo yako kwa rahma zako ya Rabbul Alamin. Peleka rehema na amani kwa mpenzi wako, mpenzi wetu Nabii Muhammadin, na kwa familia yake takatifu na kwa wote masahaba na wanafunzi wa masahaba hadi siku ya Kiyama. Tufe na la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.